Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, hiyo nyumba unayoiona hapo ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu vya kulala na ina master bedroom moja, kwa maana chumba kimoja kina choo pamoja na dressing room yake. Hiko ni chumba cha mshua. Sasa mimi nimeweza kufanya valuation ama quotation ya hii nyumba kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye hatua ya kupaua. Kwa hiyo mdau wangu, kama una wasaa mzuri na kuomba utenge muda ili uweze kusikiliza ni namna gani ambavyo unaweza kuijenga hii nyumba kuanzia kwenye gharama zake mpaka kwenye idadi nzima ya kuweza kufanikisha hii nyumba kuwa nyumba kama ambavyo unavyoiona. Sasa tukienda moja kwa moja, hii nyumba zimeingia tofali za msingi 2019, na tunashauri nyumba hizi za kisasa mara nyingi kwenye foundation tu tunatumia tofali za nchi 6. Na tukija kwenye tofali za boma zimeingia tofali 2800 ambazo mara nyingi zinakuwa ni tofali za nchi 5. Lakini pia tuna idadi ya mifuko ya simenti ambayo tumetumia mifuko ya simenti 123. Mifuko hii imetumika kwenye kujenga msingi pamoja na boma lake. Lakini pia tuna mchanga tumetumia tilipu 2 na tumetumia gari la cubic mita 20. Lakini pia tuna kokoto tilipu 3 ambazo tumetumia lori la cubic mita 4. Tuna nondo za milimita 12 ambazo tumetumia pisi 65. Hizi ni kwa ajili ya mkanda, nguzo pamoja na renta. Lakini pia tuna lingi za 7 kwa 5 ambazo tumetumia pisi 221 kwa ajili ya mkanda. Tuna lingi za 5 kwa 4 ambazo tumetumia pisi 221. Hizo ni kwa ajili ya renta. Tuna lingi za 6 kwa 6, hizi tumetumia pisi 31 kwa ajili ya nguzo. Na tukija kwenye swala zima la kupaua, tumetumia mbao za futi 18 2x2 pisi 80. Alafu tuna mbao za 2x4 tumetumia pisi 100. Hizi zote ni mbao za dawa. Lakini pia kwenye ishu ya misumari tuna misumari ya nchi 4 na misumari ya nchi 3 kilo 20 kilo 20 na misumari ya pakti. Na kwenye swala zima la bati tumetumia bati pisi 101. Hiyo ni bati za futi 10. Na mpaka hapo, kama utakuwa umenifuatilia vizuri na utakuwa umeweza kuorodhesha hivyo vifaa, utakuwa umepata idadi ya material kuanzia msingi mpaka kwenye swala zima la kupaua hii nyumba. Sasa nikija kwenye hitimisho ama kwenye toto ya gharama za ujenzi, ni kwamba hii nyumba kuanzia msingi, boma na kifusi imekosti milioni 12,755,000. Lakini pia hii nyumba kwenye kupaua imekosti milioni 7,125,000. Hiyo ndio nyumba ambayo ukijenga gharama zake zinasimamia hapo. Kwa hiyo utachukua hii milioni 7, utachukua na hiyo milioni 12 na pointi, utapata idadi ya hii nyumba kuweza kuijenga kuanzia msingi mpaka kwenye kuipaua. Lakini hizo gharama ni kwamba bado gharama za ufundi, sababu ufundi ni kitu ambacho una bargain na unakubaliana na mtu ambaye anayekujengea. Kwa hiyo mara nyingi kila fundi waga ana bei zake. Mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa, lakini kuombe mdau wangu, kama utakuwa umeipenda ila ramani inapatikana ipo, unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp. Lakini pia mwisho wa video hii naomba don't forget to subscribe.